Mpaka leo tarehe 2. Ni kwa neema tu tumeweza kuwa mahali hapa, hatukustahili, lakini neema yake imeweza kutustahilisha. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu, e Bwana, ambaye Baba umetuangalia kwa jicho lako rehema, e Mungu wetu na Baba yetu uliye hai.
Tunakushukuru kwa ajili ya Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Nasi Baba tunasema hakika hakika Bwana Yesu umeweza kulinda malango yetu,
Asante kwa ajili ni kwa sababu ya upendo wako Lihimidiwe jina lako Mwamba wa uzima.
umeweza kutulinda na kutuficha kwa uwepo wako.
Liinuliwe jina lako Bwana, linaachilia kibali, siku hadi siku.
Tunaamini ya kwamba Mungu hatukustahili, lakini neema yako e Bwana imeendelea kuwa juu yetu rehema.
Endelea kusogea madhabahuni Hakika tunakuona Mungu, tunakuona ukuu wako kwenye maisha yetu, tunakuona ukuu wako kwenye familia zetu, tunakuona Bwana ukituhudumia, ni kwa sababu ya upendo na wema wako.
Tumekuona kwa jinsi ya kwenye maisha yako e Bwana, tumekuona kwa jinsi ya ajabu wokovu wetu wa maisha. Hivyo Mungu tunakutukuza e Bwana, tunakuinua tunakuinua, Bwana.
Asante Mwamba wa uzima, asante jemedari, asante Mungu haupingwi na majira na nyakati, ni mwaminifu Kristo. Asante Bwana.
Bwana mtakatifu aliye mpenzi wangu, mume wangu, rafiki yangu mzuri, nilikuwa nauliza napeleka nini, ninaenda kusema nini, japokuwa nilikuwa mtoto wa Kitulano wanajua, lakini nikaa nasema napeleka nini. Mungu hebu fanya. Nikatafuta ya kwangu yakakosekana, lakini saa 8 usiku neema ya Mungu ikaja kwangu. Neno letu ambalo tunaloenda kupata leo linasema Mungu humpa mwenye kuvumilia. Mungu humpa mwenye kuvumilia. Na Waswahili wakasema mvumilivu hula. Jamani, mbona tumechoka? Mvumilivu hula au kwa sura ngeni? Mvumilivu hula. Hata sungura akasema sizitaki mbichi hizi, kwa sababu alishindwa kufika mahali pale. Wale tuliosoma vile vitabu vya zamani tunajua. Hapa ninaelezea changamoto. Kila mmoja ana changamoto yake, iwe biashara, iwe mume, iwe watoto, uwe msiba, iwe chochote kile, inahitaji uvumilivu. Na ni hali yoyote ambayo mtu anayoipitia, hautaweza kusema ya kwamba nimeokoka ukaipinga ile changamoto, kwa sababu hata Yesu Kristo aliweza kupitia hiyo changamoto. Na ndio maana leo hii mimi na wewe tupo katikati ya furaha, tupo katikati ya tumaini jipya, tupo katikati ya ushindi ambao tunaoongelea leo hii asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto huwa inakatisha tamaa, wapendwa. Changamoto inakufanya uwe ni mtu mwenye hofu na wasiwasi. Changamoto inakuweka katika hali ya kusema ya kwamba Mungu ameniacha. Changamoto inakufanya unapokuwa unatembea ukikutana na watu wanacheka, unasema yamkini wananicheka mimi. Unajidharau, unajibagua, unakuwa mchafu. Halo? Halo? Tuko pamoja? Unakuwa mchafu kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeshajikatia tamaa. Maana tayari unajua kabisa ya kwamba sitaweza kusogea. Mawazo yako na ule ushawishi wa shetani ndani yako unakwambia ya kwamba hautaweza kusogea. Hapo ulipo hutaweza kuvuka. Hapo ulipo hutaweza kusonga mbele. Hapo ulipo hutaweza kupita, maana mto ni mkubwa, maji yanagharikisha. Kama ni moto ni mkubwa zaidi. Lakini Mtume Paulo alitoa neno la faraja katikati ya mapito aliyopita, katikati ya kunusurika katika kifo, akawaambia Wakorinto. Twende Wakorinto wa pili mstari wa kwanza, atakayepata Furahi kama akinisomea 3 hadi 6. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 6. Aliyepata tafadhali. Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 6, nami ninasoma kwa jina la Mungu aliye hai. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yalivyozidi kwetu, hivyo hivyo faraja yetu inazidi katika njia ya Kristo. Lakini kwa kuwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yateswayo na sisi, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Amen. Amen. Paulo alipita katika kipindi kigumu, akategemea akili yake, akategemea njia zake, lakini alirudi akatambua ya kwamba peke yangu siwezi. Pasipo mkono wa Mungu, pasipo kumtegemea Mungu, sitaweza kitu chochote. Na ndio maana akaendelea kutufariji kwa neno ambalo linasema ya kwamba faraja pekee inatoka kwa mwanadamu, kwa Mungu. Haiwezi ikatoka kwa mwanadamu. Lakini asilimia kubwa ya watu, hata mimi, kuna kipindi nilijua nina wapendwa, nina watu ambao nikiwapelekea shida zangu watanibeba, nina watu ambao nikienda kuambia ninapita katika maji haya, yamkini wataniombea. Na wakati mwingine nilikwenda kwa kutia huruma, nikasahau ya kwamba yupo Yesu Kristo ambaye ile siku ya tatu aliweza kufufuka, akasema chukua ushindi katikati yake. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, tunapita kwenye changamoto nzito sana ambazo wakati mwingine unakuwa na wale watu ambao yamkini umewasomesha, yamkini umewasaidia, yamkini katikati ya zile changamoto zao wewe ulikuwa ni chachu, wewe ulikuwa ni daraja. Lakini nikwambie mpendwa, Mungu wakati mwingine anatamani akuache peke yako ili aweze kuchukua utukufu. Maana kama ukisaidiwa na mwanadamu, tegemea masimango. Halo? Halo? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kama kwa Yesu kuna uzima, kwa nini upeleke shida yako kwa mwanadamu? Tunachukua mwili wa kawaida, tunachukua madhaifu ya kawaida, na tunaona kabisa ya kwamba nikienda kwa Baba Mwakatobe nikamwambia ana uwezo wa kukaa akaniombea, kumbe naye ana matatizo yake. Halo, ana shida zake, analo la kwake linalomuumiza, hataweza kusimama na la kwako kila siku. Sana utakutana naye atakwambia, mpendwa, ninakuombea, endelea tu, endelea tu. Na siku ambayo utakayofanikiwa, kila mmoja atakwambia nilikuombea, nilikuombea mpendwa, hongera. Yaani wakati mwingine nilikuwa silali kabisa. Halo, Mungu humpa mwenye kuvumilia.